Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Hello everybody, hello Tanzania, it's another beautiful day again kwenye Lokoma Trending. Mimi ni Skyla Mlaki all the way from Lokoma TV, na hii hapa tena ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Kwa maana gani? Kwamba kama unavyojua watu ambao wameshikilia game ya Bongo Flava hivi sasa ni Harmonize, Diamond, Alikiba na wengine wengi ambao wako kwenye A-list. So huu mwaka 2023 kwa Diamond umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake kwa sababu ametoa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana, lakini ameendelea kufanya matukio ambayo kwa upande wake au kwenye career yake yana manufaa. Lakini kwa upande wa Harmonize umekuwa kama mwaka ambao hajaufungua vizuri, nikiwa na maana gani? Siku kadhaa nyuma alikuwa na posti katika Insta story yake the way alivyoumizwa na mapenzi. Kuna time ilifikia kwamba akafikia akaunti ikawa na inasoma 0.0000, umeona, kwa ajili ya furaha ya mtu mwingine. So nitasoma kidogo ili nikukumbushe kitu ambacho alikiandika. Aliandika F love. I remember the other day my account was 00 for someone happiness. Ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. I'm talking about someone you don't know. Make sure huniingizii jina la ex wangu yoyote. Sio kila mahusiano yangu nayajua. Stay single, stay rich, stay sexy. Sex aliyoimaanisha hapa ni ile muonekano mzuri ambao unaweza ukawa kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Then akaandika kitu kingine, a lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got a soft heart. So that was that when I give for real. I can be a friend, I can be a husband, a provider, and the best father. I do appreciate for the love being shown me, but you know what? My heart is so cold as F. Hope this is not gonna be forever. Pray for me so that one day my heart can be accept someone's daughter. I'm single again. Hiyo ndo hashtag ambayo Harmonize amekuwa akienda nao. So nikasema furaha vya panzi vita vita vya panzi furaha kwa kunguru, nikiwa na maana Diamond naye katika Insta story yake ameandika ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin inshallah. Ikiwa huko Harmonize mahusiano yanamuumiza, lakini kwa upande wa Diamond kazi zinaendelea kufanya poa na anatamani kuongeza mtoto mwingine. So watu wanaweza wakaunganisha dots kwamba je, Zuchu anahitaji kumzalia Diamond au Zuchu sasa hivi tayari ana kibendi, kwa sababu ndo mwanamke pekee ambaye for now wanamhusisha kimahusiano na msanii huyo nguli hapa nchini Tanzania. So watu wanajaribu kujiuliza Diamond anahitaji kuongeza idadi ya mtoto wa tano, tukiwa tunajua wa kwanza akiwa ni Tiffah, wa pili akiwa ni Nillan, wa tatu akiwa ni Dylan, na kuna mwingine ambaye anaitwa Chibu Junior ambaye yuko nchini Kenya, mtoto wa Tanasha, Naseeb Junior wa mwita NJ. Lakini watano ndo huyu labda ambaye tunamtegemea hivi sasa, ambaye Diamond anatamani kumuongeza, though hatujui na mama gani. Je, atakuwa ni Zuchu au ni yupi? Mimi naendelea kusubiri ni tujue ni nani ambaye atakayeongezeka katika familia hii au katika idadi hii za watoto ambazo yuko nazo Diamond. Endelea kuchill nasi hapa hapa, tutaendelea kukupa update zote ikitokea kama kweli ataongezeka huyo mtoto. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Tutaendelea kukupa update zote yanayoendelea na bila kusahau lile bango ambalo liko pale Mwanamboka ambalo ameweka Harmonize, yeah, lililoandikwa I'm single again. Until next time. Bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.